Indaba. Pita mpaka ndani, wazee wamesikia.
Acha ujinga. Wazee gani wakati mimi nienda kukojoa tu hapo. Ukikosa kazi
Kumbe ni wewe.
akili zako wewe. Sasa wewe wazee gani wamesikia?
Yaani umerusha leo nikajua mteja, nitaka nimchapie hapa za kiganga. Mwambie nimesikia uko wako anakuloga mfamilia yako. Ah, alikuwa ameisha leo. Yaani ndo mteja wa kwanza mpaka saa hizi jioni. Alikuwa ameisha. Mbona angeomba po?
Sasa
Mizimu ya kuzimu, mizimu ya Mpimbwe, mizimu ya Tanga, alikuwa ameisha.
nani leo utaongea yote.
Kaja nimepata mteja, kumbe wewe.
Kazi ngumu. Nilikuwa nakojoa huko naangalia kama kuna watu hawapo. Mkojo umetoka mwingi.
Hujakojolea kibuyu kweli?
Ah, mna, niko vizuri.
Usikojolee kibuyu, mizimu itakasirika.
Ila njaa hizi. Sasa sikia.
Hapo ushanizoea sasa ustuki.
Ah, we, sasa mimi mwenyewe si mganga.
Ah, ila hiyo.
Yaani wewe kwamba mfanyakazi mwenzio benki ukimwona unastuka.
I wonder.
Au wewe unanichukulia poa mimi?
Ah, yaani mimi kabla naweka kama nguvu zako zipo ndogo, ulipo nipanga hichi kitengo.
Eh, jidanganye hivyo hivyo.
Wewe yani kama saidi ya fundi wangu.
Sasa sikia. Tumekaa mpaka jioni, unajua sasa hivi dili hamna. Tukatafute kazi nyingine. Hii hapa itatuua.
Naheshimu kazi yangu.
Ah, okay basi tufanye hivi.
Naheshimu kazi yangu ndio inayoniweka mjini.
Sawa.
Ananilipa Mungu. Sijui nini kuna taarabu inaimbaga hivyo.
Ah, eh. Naheshimu kazi yangu inaniweka
Kazi yangu ndio imeniweka mjini.
I'm very foolish.
mjini. Telele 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 tele.
Kwa mimi naheshimu sana. Nikwambia mfa kazi nyingine bro siwezi.
Ah, okay. Sasa nanili mimi nataka tuende sehemu tukatafute kazi. Yaani sasa jioni sasa hivi tukapige pale kazi alafu kesho tuingie kilingeni.
Kazi.
Yaani sio kukaa kaa hivi hivi. Hata Mungu naiheshimu.
Kwa mbona uiheshimu hii kazi?
Hata Mungu mwenyewe anakuambia mguu wa kutoka ndo mguu wa kupokea, sio wa kuingia. Sasa wewe tukikaa sana hapa tuotee.
Kipotoshi, usimtaje Mungu kwenye haya mambo.
Ah, okay sawa.
Yawezekana hajui kwa tunafanya haya mambo.
Ajui wapi ndo katupa nguvu zote. Nadhani sisi tuna uchawi.
Ila nyewe wanadamu nyie.
Kwa
Kuna mama juzi amesema eti nimemsaidia. Eti mume wake saizi anampenda. Kumbe ukuta kampa miono tu mizuri.
ni jitihada zinaongezeka baada ya kutoka hapa. Kwa hiyo nikafikiri mteja anakuja.
We hamna akuja nyie, nishaona siku leo mbaya, watu wazima nyie.
Kwa hiyo twende tukutane pale tukaongea na yule jamaa, kuna jamaa mmoja anakupeleka pale.
Tutapata kazi nyie kweli.
Tutapata, we twende hivi hivi tukaongee naye.
Hivi hapa naona aibu.
Sasa hivi si anajua tuna kazi zetu, kwa hawezi kutunyima. Yaani tukienda na nguo za kawaida atajua kama sisi ndo wageni hatuna kazi.
Ah, tungekuwa malaya tungeendaje?
Unavaa hizo nguo zako hizo hizo ili muonekano ndo kusaidie.
Ila kweli.
Alafu kwa nini umeongelea malaya usiongelee kazi nyingine?
Wale wadada na wazaa na wao wakienda kazini, mfano akienda kuomba kazi wamevaa vile, watakomba hela.
Inaongeza ushawishi. Sisi tukienda kwa yule jamaa na hizi nguo inatusaidia kuonesha kwamba tuna kazi, sio kwamba eti tupo tupo tu.
Ila kweli mwenye kazi ndo anaongezewa kazi. Ndio maana mtu ukiwa na demu unapata demu mwingine.
Okay.
Kwa serious.
Tukichelewa sana. Tufunge tu kilingi.
Haya mjukuu, nakuachia baraka.
Sasa baraka si ungekuwa nazo ukapata wateja. Hebu twende.
Zingeanzia kwangu kumbe.
Twende.
Haya mjukuu, napendaga mimi kuchapa hizi. Haya mjukuu wangu.
Jipigie wewe mwenyewe sasa.
Haya mjukuu.
Funga basi hapo, chukua mizimu hiyo.
Sasa hapa nafunga nini?
Twende.
Haya, we are closed.
Sonwabile.
Karibu. Imekuwaje tena?
Tumemkuta kweli.
Yupo.
Bwana, hebu tukae kabisa tumkute wenyeji.
Sasa mbona mnakimbilia kukaa?
Labda jisaidiye.
Wewe msije mkanimaliza hapa sasa hivi.
Ah, usiogope.
Hapana. Hapana.
Hamna mchawi wa hivyo mnadanganywaga.
Hapana, maana yeye mweleweki. Unaweza kushangaa kwanza imekuwaje imekuja hapa?
Okay.
Sisi tunaomba kazi.
Tunaomba kwanza calm down here. Sisi tunaomba kazi.
Calm down wapi?
Pata kinywaji kwanza, jisikie huko nyumbani amekuambia.
Boss, ndio umeacha hapa kadogo sana.
Aisee, nyinyi na wale na vijana wa hovyo. Yaani namna hii.
Okay, na nini? Sisi bwana tunaomba kazi.
Shida ni nini?
To make a long story short, tunaomba kazi.
Yeah, tunaomba kazi.
Na kiufupi, tuliko watu wanafanya kazi, mambo yameharibika. Bosi wetu ndio shida.
Kazi gani mlikuwa mnafanya?
Ni hii hapa kama unaona tulivyovaa, kazi za ofisi.
Si umeona sare zetu?
Kwa hiyo kumbe kazi mlikuwa nayo.
Ila tulivyoshindana na bosi, unaweza ukaua watu watano. Hapo akachukua wote asikupe hata huyu mmoja. Kwa tukaona huo ni ujinga, ni kufanya kazi mtu.
Kwa hiyo sasa leo mmeamua kuja kufanyia kazi ya kwenu.
Tunakuja kuomba kazi kwako.
Tunaomba kazi. Sisi
Mnakuja kuomba kazi kwangu, alafu mfanye kazi ya kwenu.
alafu unajua faida ya wewe ukituajiri sisi.
Hatufanye kazi, tunafanya hii hiyo unayoifanya wewe.
Unajua sisi tumebaki na zile dawa zetu za mvuto.
Dawa ya mvuto.
Kwa hiyo tutavuta magari mengi hapo nje, tutaosha mengi sana.
Watu hata kama mtu hana nia ya kuosha gari, sisi
Atakuja.
Wewe nyinyi
tunatia dawa, tutamuosha hata yeye.
mnajua kazi zangu mimi hapa.
Wewe ndo tuambie.
Wewe tuambie unafanya kazi gani, tuone kwamba tutashinda.
Sisi tumeona magari kwamba ni Texas Car Wash. Ila sasa hatujui shughuli.
Sasa sisi kazi yetu hapa ni usafi. Hatuoshi magari, sisi kazi yetu tunafanya usafi.
Sawa.
Sasa kama sisi kazi yetu ni usafi, Si ndio?
Ambao ni aje?
Labda sasa na nyinyi muamue kubadilika. Kwa sababu moja, sisi hatuoshioshi, tunafanya usafi, tunafanya deep cleaning, polishing na zile huduma zote za kuhakikisha gari inarudishwa kwenye hali yake ya awali.
Bwana.
Sasa vitu vidogo hivi.
Ni vitu vyepesi sana.
Kazi ngumu hiyo.
Kama kazi ndio hii, cheers.
Alafu kaka, nimekuona kabisa hapo una pete ya ndoa. Sisi tutafunga ndoa na hii kampuni. Yaani tutakuwa wako solemba forever.
Basi mimi nafikiri sasa ili tusifanye mambo kuwa mengi sana, si ndio?
Hatutakuja kukuchiti kamwe.
Leo kwa sababu ndio mmekuja leo kwa kushtukiza. Kama mnavyoona mnaenda kuua tuna kuanga, si ndio? Kwa hiyo sasa kesho, kwa sababu nguo zenu zitakuwa ziko tayari, kesho mje.
Bwana,
Sisi hata hizi nguo tunapiga kazi.
hamna shida. Hizi sisi tunafanya kazi vizuri.
Kesho tutavaa zile. Wewe tupangie majukumu leo.
Alafu nguo pia inaonyesha kuhusu usafi. Kwa hiyo gari tunafanya sijui.
Hizi nyeusi na nyekundu sikutishi.
Kwa basi nafikiri kama mko tayari. Haya. Joni.
Tunafanya.
Mganga leo kapata kazi.
Haya.
Mungu.
Haya. Ibra, hebu wapite.
Mungu nikupe nini mimi mtoto wa Kisabato?
Wapite, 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 wapite. Sasa kazi ndo hii.
Sambali, mbona mmelijaribu hivi gari jamani?
Gari halijaribika hili, hii ndio deep cleaning nilikuwa nawaambia.
Nyinyi.
Sio mnakaa huko mnafikiri kazi rahisi.
Gari limeharibika hivi?
Huu ndio usafi tunaofanya wa deep cleaning.
Kwa ndo tufanye sisi lisafishwe hivi.
Tunaposema deep
Mpaka liwe safi liwe kama mpya.
Gari linakuwa kama jipya.
Wewe unaweza wewe.
Sasa si ndio maana nafanya hiyo kazi.
Turudi kilingeni kaka.
Sisi bora turudi sisi kwa kwetu kule.
Kule mtu ukimpanga mpanga kuku, akizubaa mbuzi, akifanyaje nini?
Hela.
Ah, hela.
Halo.
Nini?
Kushughulika hivi.
Ah, hivyo siwezi.
Niliwaambia kazi ya wanaume hii.
Ah, kaka acha niwe mwanamke tu.
Ah, tunashukuru.
Naitwa Salima, anaitwa Aisha.
Asante.
Kama ni kazi ya wanaume, mimi naitwa Salima, Aisha.
Sawa, nendeni. Bora mwende.
Ah, asante.
Hii kazi si uganga kumbe unalipa.
Kila la heri.
Usidharau kazi.